Wa michezo Rashid Echesa hii leo alikimbizwa hadi hospitali ya Karen kwa matibabu baada ya ripoti kuwa afya yake ilizidi kudorora zaidi akiwa korokoroni katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Haya yanajiri siku moja baada ya ombi la mawakili wake ya kuachiliwa kwake kwa dhamana ili apate matibabu kukataliwa. Echesa anatarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumanne kujibu mashtaka madai ya kujihusisha na utapeli, matumizi mbaya ya mtandao na kushiriki katika kupanga njama ya kumlaghai gavana wa Kakamega Fernandes Barasa. Inadaiwa Echesa pamoja na watu wengine walimhadaa gavana huyo shilingi milioni 240.
Be as it may, he has been brought in. He is critical. He's been checked on. Tests are being conducted. He is actually bleeding quite a lot from the wound. We as lawyers cannot say much about the condition. All that we know is that he's totally unwell. When a complainant has been turned into an accused person or a criminal, we need to start asking questions again, whether our system is working properly or our system is being influenced. Is it being influenced? Yes. Why? When somebody comes and tells you he has used 240 million shillings because he has been extorted, the question would be, what had he done that was so crucial, that was so bad, that was so negative, that he had to get 240 million to cover up?
We would like the police now to cast the net wider. Yes, they might have taken the statement from Rashid, but we would also like to see the statement of the governor of Kakamega. He should tell us what took place. We're in the dark. All is rotating around him.
Tukizidi.